Mtazamaji wa TAKUKURU TV, Rais wa Jamhuri ya Muungano wa Tanzania Mheshimiwa Dr. Samia Suluhu Hassan ameitaka Wizara ya Afya kwa kushirikiana na Tume ya Kudhibiti UKIMWI yani TACAIDS kujielekeza zaidi katika kampeni na kutoa elimu dhidi ya maambukizi mapya ya virusi vinavyosababisha ugonjwa wa UKIMWI hasa kwa kundi la vijana, kwani ndilo kundi lililo katika hatari zaidi ya kupata maambukizi mapya ya virusi hivyo. Ameyasema hayo leo katika viwanja vya Ilulu mkoani Lindi alipokuwa mgeni rasmi katika kilele cha maadhimisho ya siku ya UKIMWI duniani, ambapo TAKUKURU ni mmoja wa wadau walioshiriki katika maadhimisho hayo.
Kwa tunapoadhimisha mambo haya, lengo kuu ni kujitathmini na kukumbushana na kutafakari kwa pamoja tulikotoka, tulipo na tunakoelekea katika mapambano yetu dhidi ya virusi vya UKIMWI na UKIMWI wenyewe hapa nchini, hasa wakati huu ambapo kama taifa na dunia kwa ujumla tumedhamiria kutokomeza mambo haya ifikapo mwaka 2030. Katika malengo ya 03 tumepunguza sana maambukizi mapya ya VVU, vifo vitokanavyo na UKIMWI na unyanyapaa kwa WAVIU, lakini tuna miaka 8 mbele yetu kufikia 2030 ili tuweze kufikia hatua ya kutokomeza yote hayo, kama tutafanya kazi kubwa ya kupunguza maambukizi sasa hivi. Lakini kwa mwendo ule ulioelezwa kwenye ripoti tofauti hapa kwamba kuna maambukizi yanakuwa ya vijana wetu wa miaka 15 hadi 24, tusipozuia lile, safari yetu itakuwa ndefu sana ya kutokomeza balaa hili, kwa sababu vijana wale wakiambukizwa leo tunawapa huduma zote, wanapata lishe nzuri, ARV wanazo, matunzo yapo, muda wao wakiishi unakuwa. Swala hili tutakuwa tunakwenda nalo kwa muda mrefu. Kwa hiyo ni vyema tukaelekeza nguvu sana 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 kwenye kampeni na elimu ya kusimamisha maambukizi.
Aidha, Mheshimiwa Dr. Samia Suluhu Hassan amezitaka taasisi mbalimbali za umma na za binafsi kushirikiana kwa pamoja ili kutokomeza ugonjwa huu ifikapo mwaka 2030.
Mafanikio hayo ambayo yametajwa hapo katika nchi yetu imeafikia katika kupambana na VVU na UKIMWI, ni dhahiri yametokana kama nilivyosema na juhudi za watu kadhaa pamoja na serikali, wadau wa maendeleo, asasi za kiraia, taasisi za kidini, sekta binafsi na wote. Kupitia uzoefu wa mapambano dhidi ya UKIMWI tumejifunza kwamba kufanya kazi kwa ushirikiano na umoja kunaleta tija kubwa, kunaleta tija kubwa. Na hapa ndipo napotaka nizungumze kwamba jambo hili tumeliweza kwa kushirikiana. Taasisi zote nilizozitaja hapa tumeshirikiana, kila mmoja kwa nafasi yake, kila mmoja kwa kazi yake aliyopangiwa. Tumeshirikiana na tukaweza kufikia tulipofika, mafanikio tuliyoyapata. Kwa inawezekana kutekeleza mpango wetu ujao wa miaka 5 kama tutashirikiana kama tulivyoshirikiana nyuma. Ni mpango wa sekta zote, sio mpango wa Wizara ya Afya peke yake. Ni mpango wa sekta zote. Kila sekta ina mchango katika mpango huu. Na kwa maana hiyo, na sisi wananchi wenyewe, kila mmoja wetu ana mchango wake. Kwanza kujikinga mwenyewe, lakini pili kumkinga mwenziwe. Kwa hiyo kila mmoja tukishirikiana tunaweza kutekeleza mpango wetu na tukafanikiwa. Nielekeze TACAIDS na Wizara ya Afya kwa kushirikiana na sekta zote na wadau wote wa mapambano dhidi ya VVU na UKIMWI pamoja na afua nyingine kuweka mkazo zaidi katika maeneo yafuatayo. Moja, kuweka jitihada na hii ni katika lile swala la kuimarisha usawa ambao kauli mbiu yetu imezungumza.
Moja ni kuweka jitihada ya mikakati madhubuti katika kuzuia maambukizi mapya kama nilivyosema, ili tuweze kufikia hatua ya kutokomeza kabisa. Lakini mbili, kuimarisha huduma za upimaji wa VVU na matumizi ya ARV ili kutokomeza vifo vitokanavyo na ukimwi. Na tatu, kuweka mikakati ya kutokomeza ubaguzi na unyanyapaa kwa waviu.
Mtazamaji wa TAKUKURU TV, mpaka hapo tumefikia mwisho wa kipindi hiki. Hadi wakati mwingine, na kusihi endelea kufuatilia vipindi vyetu hapa TAKUKURU TV.
Mtazamaji wa TAKUKURU TV, tunakukumbusha kubofya neno subscribe, pia kubofya alama ya kengele na kuchagua neno all notification ili kupata taarifa za matukio mbalimbali hapa TAKUKURU TV. Usisahau kubofya neno like iwapo umependa taarifa zetu na neno share ili kuwatumia wengine. Asante na endelea kufuatilia vipindi vyetu hapa TAKUKURU TV.